Mwaka 2023 umekuwa na mafanikio katika sekta ya nishati nchini, ambapo imeendelea kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi na maendeleo katika sekta nyingine. Safari ilianza kwa kuhakikisha nchi inaondokana na upungufu wa upatikanaji wa umeme kwa kufanya matengenezo katika vituo vya Ubungo 1, Ubungo 2 na Tegeta. Maboresho katika visima vya gesi vya Songosongo na Mnazi Bay. Kazi hii ilisaidia ongezeko la gesi katika visima vya gesi. Aidha, kufanya maboresho ya mtiririko wa maji katika bonde la Mto Pangani. Hatua hizi zimesaidia kupunguza upungufu wa umeme. Majaribio ya Rusumo yameanza na nchi zetu tatu zimeanza kupata umeme kutoka kwenye mradi huu uliokuwa unasubiriwa kwa hamu. Kituo cha JNHPP pia kimeshaunganishwa na gridi ya taifa mnamo mwezi Disemba, tayari kuweza kupokea umeme. Kwa upande wa umeme vijijini, serikali imetekeleza miradi ya kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili kwa gharama ya takriban shilingi trilioni 1.593 na vijiji 11,447 vimefikiwa na nishati ya umeme. 2024, kazi inaendelea. Kukamilika kwa mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa bwawa la Julius Nyerere, ambapo inatarajiwa kuanza mwezi Januari kwa mashine moja ya megawatt 235. Kukamilika kwa mradi wa Rusumo ambao utaimarisha upatikanaji wa umeme katika mikoa ya kaskazini magharibi mwa Tanzania. Kuendelea kuboresha nishati za mafuta na gesi ili kuimarisha ukuaji wa uchumi wa nchi. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwaka 2023. Tuende pamoja mwaka 2024. Tuijenge Tanzania, tuijenge sekta ya nishati. Heri ya Krismasi na mwaka mpya 2024. Na kazi inaendelea.
Tanzania mama, Tanzania Mungu. Maneno Tanzania mama, Tanzania Mungu.
Kwa heri mwaka 2023.